Namna ambavyo imekuwa siku ya leo.
Leo kwa kweli nimefurahi. Ni ushindi, lakini sikiliza, msianze kuhamisha habari. Leo Watanzania wote tumefurahi. Mheshimiwa Naibu Waziri alikuja kutuongoza, tumeshinda. Yanga wameshinda 3-1. Ushindi mzuri. Ni safari ya kwenda robo fainali na wakijichanganya nusu fainali na fainali. Mengine amewaambia Mheshimiwa Naibu Waziri, si ndio?
Jamani, joto mnajua. Mnajua kama kuna joto hapa? Tuendelee basi space.
Space jamani. Vice President, uko hapa uwanja wa Benjamin Mkapa na umeshuhudia wananchi wakibeba alama zote tatu na magoli matatu siku ya leo. Pengine mwanzo ilionekana kuwa ngumu sana baada ya kupata matokeo mabaya, lakini leo wananchi wameibuka na kuchukua alama zote tatu.
Huu ni mchezo wa mpira wa miguu na matokeo
Unapata? Pablo, weka
haikutukatisha tamaa. Kilichotokea msimu kwanza, tulijua kuna wakati na sisi tutarejea katika ubora wetu. Tumeona leo vijana wameinuka, wamesimama kuhakikisha heshima ya Tanzania inaendelea kulindwa na kulindwa. Lakini kubwa ni washukuru wanachama, walowezi na mashabiki wa klabu yetu kwa kujitokeza kwa wingi sana kuja kuishangilia timu yao. Wao wamekuwa sababu ya wachezaji wetu kuona maajabu makubwa sana katika klabu. Lakini pia niwapongeze wenyewe wachezaji na benchi zima la ufundi kuhakikisha kwamba safari yetu tumewaambia inawezekana na wanaonyesha kwamba kweli inawezekana kuitafuta hatua inayofuata imeanza tena upya.
Sawa sawa, mipango ikoje sasa baada ya kuona mnakuja kukutana na timu Mazembe, mnacheza na MC Alger, tayari mna alama nne?
Sisi timu itaondoka tarehe 9 kuelekea Mauritania kwa ajili ya mchezo unaofuata na Hilal. Baada ya hapo timu itarejea kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wetu wa mwisho na MC Alger hapa nyumbani. Ndio mipango yetu mikubwa sasa hivi ni hatua kwa hatua, na niwaombe tu lakini muwe karibu na timu mzidi kuona mambo mazuri ambayo yanakuja.
Kuna namna ambavyo mnafanya usajili hivi sasa, pengine dirisha dogo hili limefunguliwa, lakini taarifa bado hazijatoka rasmi. Taarifa zikoje mpaka sasa hapa? Wananchi wanatamani kufahamu.
Wananchi wanajua wakitaka kufahamu taarifa za timu yao wakati wa usajili, muda utakapofika watazipata na wanajua wapi watazipata, na nimekuwa na uhusiano huo kwamba wakati sasa kwamba basi sisi tunatangaza.
Lakini usajili
Tuna mwalimu mpya anaendelea kuiandaa timu, anaendelea kuwafahamu zaidi wachezaji na mahitaji yake kulingana na aina ya ufundishaji wake na anavyotaka timu icheze. Mimi naamini akituambia basi tunahitaji maeneo fulani, sisi nani tukatae? Wananchi wanatakiwa wafahamu, tunawatekelezea wananchi.
Nadhani kwenye hayo mahitaji jina linalotajwa sana, mchezaji huyu ameonekana leo kuja kutazama mchezo huu, Jonathan Ikangalombo, mmoja kati ya sajili zilizopendekezwa.
Yaani
Kwanza wanafanya kazi anayoweza wewe kuhakikisha, lakini tunakuombeana mabaya pia. Mwenye pointi 6 tunamwombea afungwe tena ili hii nafasi iwe nzuri zaidi na Yanga apate nafasi ya kuqualify kwa ajili ya kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo nafasi ipo na mimi naamini Yanga
Safi bwana, mechi umeionaje?
Mechi ilikuwa kawaida, yaani moto ni ule ule sasa.
Kwa mwenendo wa Young Africans ulivyokuwa, moto mbaya
Keni pandisha juu. Keni sogea mbele.
Vibaya mno, tena tulikuwa tumpiga hata sema ni bahati mbaya tu mpira ulikuwa unacheza cheza na katika.
Pandisha juu.
Lakini timu ndogo sana, cha mtoto sana kwetu. Yeah.
Unadhani kwa nini mlikuwa na ujasiri huo wakati Young Africans ilikuwa katika kipindi kigumu?
No, sisi hatukupita kipindi kigumu kwa sababu yale mambo yalitokea tu mfadhaiko madogo hapa na pale, lakini tulikuwa tunajua kabisa kwamba hapa tunaachia watu waongee, lakini nafasi yetu ni ile ile, hatukosei. Yaani tuko vizuri na tunajipanga kwa timu yoyote itakayokuja.
Kwa hiyo alama tatu za leo hii zinazofikisha pointi 4, mmepata matumaini
Kabisa, sio matumaini tu, hata tunategemea na ushindi tunaweza tukapata siku. Sababu ukiangalia Yanga, ukiangalia unaweza kufanisha na timu gani hapa? Tuongee ukweli, wewe unaweza ukiangalia Yanga ilivyoanza na ilivyo drop hapo katikati, timu mbili tatu zilivyotufunga, alafu tuliporudi tena tukawa tunaendelea na 5-5. Ule tulikuwa tunampiga nani? Simba nani bwana wewe? Wewe naye katika timu ya Tanzania Simba imo. Simba safari akikutana na sisi tunampiga wiki. Yaani anaomboleza wiki nzima anapigwa goli 7. Sio sisi Yaani kujipata kwani kwa shida mno, ila Simba yaani kwa mpira.
Wameanza kujipata lakini.
Hivi tutakuongezea na nyingine, tunagusa achia twende kwa watu tumemalizana nao. Si ndio hiyo, gusa achia afu malizaneni nao.
No.
Sio twende kwao. Gusa achia malizaneni nao.
Mkapambane wenyewe.
Ndio hiyo sasa. Gusa achia afu malizaneni nao.
Kwa hiyo ni kuendelea tu timu kuendelea kujiandaa vizuri, tuzaenda kukabili kwenye mechi mbili zilizobaki ili tuweze kupata
Kesho pia Simba anacheza, neno lako.
Nawatakia kila la heri kwa sababu ni timu ya Tanzania, kwa natamani kabisa kama timu zetu nyingi zikiqualify tunajenga heshima ya timu yetu.